Mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Mikumi Kidatu Ifakara kwa kiwango cha lami pamoja na ujenzi wa daraja la mto Ruaha Mkuu ameagizwa kukamilisha mradi huo kwa wakati ili uweze kuleta manufaa yanayokusudiwa ikiwemo kupunguza gharama za usafirishaji wa mazao katika ukanda huo wa kilimo. Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo wakati akikagua ujenzi wa daraja la mto Ruaha Mkuu, huku akitaka TANROADS kuhakikisha inasimamia ipasavyo.
Hata hivyo, tuliwasiliana na wenzetu wa uhamiaji, hivi sasa inakwenda vizuri. Mkandarasi pia kukosa dhamira ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi ili kufidia muda uliopotea. Hali hii ilipelekea msimamizi wa TANROADS kumfukuza meneja wa mradi aliyekuwepo na kuamuru kupatikana kwa meneja mpya. Hatua hiyo iliongeza kwa kasi utekelezaji. Hata hivyo, mkandarasi bado yuko nyuma ya muda wa utekelezaji. Ongezeko la kazi linalotokana na hali halisi ya kijiografia, hivyo kuhitaji makavati zaidi. Ujenzi wa mifereji ya zege na mawe ili kuzuia mmomonyoko wa udongo kando kando ya barabara na sehemu za makavati na madaraja pia limekuwa ni changamoto. Ongezeko hili limesababisha kuongezewa kwa muda wa utekelezaji wa mradi, ambapo sasa mradi unatakiwa ukamilike na ukabidhiwa ifikapo tarehe 15 Oktoba mwaka 2023.
Barabara hii tulitakiwa tukabidhiwe ikiwa imekamilika mwaka 2020. Kweli si kweli? Na maana yake wakati fedha inatolewa ya ujenzi wa barabara hii, imetafutwa fedha yote, akapewa mtu asimamie kuhakikisha tunapata matokeo ya barabara hii kupitika. Hapa kuna watu walizembea, hawakutimiza wajibu wao, hawakukaa sawa sawa. Sisi ni viongozi, lazima tuwaambie watu ukweli. Tukiwa tunabembeleza na kuficha ficha mambo, tutakuwa hatujitendei haki sisi na hatutendei haki dhamana tulizopewa. Nimemsikiliza hapa meneja wa TANROADS ameniambia mwaka huu mwezi wa 10 mambo yatakuwa yamebadilika na barabara hii itakuwa imekamilika kwa 100%. Nimemwambia ninaondoka sasa hivi nikiwa nimeona hili daraja likiwa hivi bado halijafunikwa na bado halipitiki, lakini ninapanga safari ya kuja Mlimba na nitakuja na Ruaha. Ruaha nitakaa siku moja na Mlimba nitakaa siku moja. Ninapanga siku ya kuja huko nikute angalau basi 40% au 35% ya tulioiacha leo imeongezeka. Tusipoona hiyo, maana yake na yeye mwenyewe atakuwa kwenye shida shida hivi ya changamoto ya kuendelea kushika nafasi yake, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mambo hayaendi. Na mimi ni mkweli, rafiki yangu meneja, angalieni changamoto, semeni ukweli. Kama kuna mahali mnakwazwa, semeni mnapokwaza, tuchukue hatua. Watu wapo walioajiriwa kwa kazi hiyo, kama hawawezi kutimiza dhamana zao, sisi tutasaidia kuangalia namna Watanzania milioni 60, hatuwezi kukosa mwingine anayeweza kutusaidia kutuvusha hapo. Na hili tunasema kama tunatania, lakini tunamaanisha, na hili tunamaanisha kweli kweli. Kwa hiyo ukikatika kwa ghafla, maana yake vile vitu vinapata changamoto, na muda wa kuanza kupima kujua ni nani kasababisha haupo. Sasa cha muhimu ili kuwasaidia wananchi waondokane na hiyo adha ni kuhakikisha mkandarasi anakamilisha mradi kwa wakati. Fedha ipo, kila kitu kipo pale. Kwenye kikwazo lazima sisi tuwe mbele kuhakikisha tunatatua changamoto ili kumfanya mkandarasi amalize mradi kwa wakati. Hiki kitakuwa suluhisho la kukatika kwa umeme kwa wananchi wa Malinyi, wapi, Ulanga na Kilombero. Kama wote watapata unafuu wa kukatika kwa umeme kupitia hapa, ni lazima sisi tukae sawa sawa. Na sasa hivi umesema kwamba material za kutengeneza ile nguzo zinaletwa, ni lazima zitengenezwe ziletwe, lakini hata kitako kitatengenezwa kwa kuletwa na kuletwa. Simenti iko hapa, mchanga uko hapa, kokoto ziko hapa, zile bolti za chini za kuwekea ziko hapa. Tuone basi angalau ile structure ya chini ikianza kujengwa pale, ili vikija hivyo vifaa vianze kufungwa tu, kurahisisha muda wa kusubiri ujenzi wa hiyo tawa. Hii angalau inatupa moyo. Lakini tukikaa namna hii, tukifika hapo unatuambia tu pale kutakuwa na structure hii ya tawa, tawa yenyewe kitako nacho kinasubiri. Hii tunakuwa hatutendi haki.
Lazima sisi tuwe mbele, tuonyeshe nia na dhamira ya kufanya mambo yaishe haraka. Na unajua kwa sababu kile kitako zile nani ukishaanza kuzijenga ile base itahitaji curing kwa muda fulani, itahitaji mambo fulani fulani mengine kwa muda fulani. Tufanye hivyo ili tuongeze speed. Wakimaliza tu kile kitako chini tayari mradi unaongeza percentage. Tukija itakuwa tena 90 sio 80. Na hiyo ndio tunayotaka. Kwa hiyo nategemea tunaondoka, lakini muda mfupi ujao tutaona pale kitako kinaanza kujengwa kwa ajili ya kuweka hiyo nguzo. Hiyo ndio mambo yanayorahisisha mambo. Na sisi tutaenda kusukuma hivyo vifaa vilivyokwama vitakuja. Hilo wala sio jambo gumu la kunishinda. Likinishinda mimi basi tuna tatizo kubwa basi. Hatutakuwa tuna uwezo wa kuhudumia.
Asante mheshimiwa.
Asante sana.